Hongera sana kwa show kubwa JAIVAH.
Bwana, asante sana mzee.
Timu imeongezeka mzee, naona tag imekuwa kubwa, ulinzi mkali, dancers wengi, ni investment hii.
Yes, of course. Unajua mashabiki zetu wanatusupport sana na nadhani wanahitaji kuona mabadiliko sometimes. Kwa na mabadiliko yanakuja taratibu, si ndio? Ili kufika 10 lazima uanzie moja ama sifuri kabisa, si ndio? Kwa hatua zinapigika na wao wanaziona, wanafurahi. Kama wewe unaweza kuelaborate iko kitu, basi ni jambo jema kabisa. Yeah.
Hongera kwa kazi nzuri ambayo unaifanya na B Extra. Watu wengi hawajaiona kwenye bio yako pale, wakahisi kwamba una movement zako, lakini ni kazi ambayo unafanya nao. Mna muda gani, lakini mna mipango gani pia kwenye muziki wa JAIVAH, B Extra na JAIVAH?
Actually, kwanza mimi mwenyewe pia niweze kutuma gratitude zangu na hongera kwa B Extra kwa sababu wamekuwa watu ambao wamekuwa ni timu ambayo inafanya kazi vizuri na ni hold vizuri sana. Yeah, mimi mwenyewe I'm happy working with the people that I can vibe with, working with people who are intelligent and stuff. Kitu ambacho kinasaidia sana kwenye movement zetu, right? You need a good lawyer, you need a good marketing manager, you need a good operations manager na vitu vingine kama hivyo. So a good team inasababisha tunapata results nzuri kabisa. So thanks to them. I appreciate them so much. Mimi niko na B Extra na B Extra ndio lebo yangu, na mipango ni mikubwa sana. Na mwaka huu nadhani watu watarajie pia EP, kama sio EP, kama nitaamka vizuri album kabisa, then wanaweza yeah. Kwa pia collabs tofauti tofauti international, lakini pia na za ndani collab kubwa kabisa. Kwa hiyo I think huu ni mwaka mzuri kama Dayo wanavyosema mwaka wa kuforce, au sio? Yeah. So tuendelee kuforce. Actually kwa pia naomba nitume salamu pia kwa Dayo, anafanya vizuri sana, namkubali sana. Yeah.
Unamwangalia sana.
Vibaya sana, ni noma sana kwa sababu ni mtu ambaye anaonyesha passion na kitu anachokifanya, si ndio? Na ukiwa na upendo na kitu chako unachokifanya, basi Mungu anakujalia kila siku. Yeah, and hopefully very soon pia nitapata nafasi ya kufanya naye kazi pia, kitu ambacho pia nitafurahi. Yeah, tushai kuzungumza masuala ya kazi mara moja mara mbili, lakini inawezekana kwa sababu ambazo zipo ndani au nje ya uwezo wetu hatujafanya kazi, lakini I'm pretty sure this year tutafanya kitu, sababu huu ni mwaka wa kuforce. Yeah.
Mashabiki wanasema unakula matunda ya kazi yako kwa sababu juzi kati hapa walikuona kwenye safari ya South Africa na nini, B Extra hizo zote.
Yeah. Yeah, actually ilikuwa ni B Extra, lakini pia sambamba kabisa na Bad Nation. Yes, ilikuwa kule na Marioo, Aba, umeona, kwa tulikuwa kule Aba Music pia manake. Kwa sisi ni familia na hata kabla yetu sisi ulimwona Chino yuko South Africa and stuff. Kwa hiyo the whole team is winning na ni kitu kikubwa sana kama timu nzima inashinda, kitu kikubwa sana. Hapo kuna Country Boy, kuna watu wengi sana eh? Yeah, kuna Meja na watu wengine wote, familia nzima inashinda. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana na ni kitu cha kumshukuru sana Mungu. Yeah.
Kautaka uliitiza alafu baadaye ukakausha. Ni kama mashabiki wamekuwa na hamu kubwa sana ya kutaka kufahamu inatoka lini na kwa nini haukuitoa baada ya kuitambulisha kwamba ni ngoma ambayo inafuata.
Yeah, actually unajua kwenye kazi hizi za muziki huwa kuna kitu kinaitwa calendar. Yeah. Kwa hiyo huwa ngoma zinapangwa beforehand. Either labda wiki 3, mwezi nini, labda mnatengeneza schedule ya mwaka mzima ama miezi 6 ama miezi 3, right? Na Kautaka wakati na introduce na peleka peleka snippets na nini, tulikuwa tunaangalia pia na Eid na tarehe ambayo tulikuwa tumepanga tangu mwaka jana ya Kautaka kutoka, lakini bahati mbaya ikawa imeangukia labda siku moja kabla ya Eid. I mean sio Eid, nini, Ramadhan. Yeah, lakini pia kwa Kwaresma na kwa kuheshimu dini zetu, yeah, kuheshimu mwezi mtukufu, tuliamua pia kuipause kwanza mpaka atakapopita sasa Ramadhani, lakini atakapopita kwa Pasaka then tuweze kufanya mambo. Na nadhani vitu vyote hivyo vimeisha. Namshukuru Mungu, ilikuwa ni mwezi wa toba na Wakristo kwa Waislamu wote tumefanya toba. Kwa hiyo nadhani kuanzia sasa au niwaambie kabisa ni tarehe ngapi itatoka.
Kama management itakuwa ina shida tuambie tu, hamna tatizo.
Nadhani management haitakuwa na shida, lakini mimi na management tunatarajia Kautaka iwe out by tarehe 8. It's official.
Mwezi wa 5.
Yes. Yeah.
Sawa. Familia imerudi kuwa pamoja. Comments zimekuwa triple threat na nini na nini huko kwenye mitandao ya kijamii. Kulivyotokea ugomvi ulitoka mbele ukawa mzungumzaji mkubwa sana wa hiyo issue, lakini mmepatana na watu wanataka kufahamu Ilikuwaje na mkamaliza?
Unajua ukiacha haya mambo yote, right? Sisi ni familia kama ninavyokuambia. Sisi ni familia, muda mrefu sana tumefahamiana. Before fame, before nini, before nini, tulikuwa tunafahamiana na wote tulikuwa tuna hustle, lengo letu kufikia malengo ambayo bado hatujafikia, lakini at least tumeanza kuona mwanga kwenye haya mambo. Kwa hiyo ukiacha yote, pia mimi ni kaka yao. Marioo ni mdogo wangu, Chino ni mdogo wangu, Aba ni mdogo wangu, umeelewa eh? Kwa sometimes inapotokea kitu na mimi napaswa ku address, naweza nika address, umeelewa eh? Na akijatokea mimi naweza nikasema makosa ameombewa binadamu. Mimi naweza kukosea, Marioo anaweza kukosea, Chino anaweza kukosea, Aba anaweza kukosea muda wowote. Umeelewa eh? Na tunapokosea ndo tunapojifunza. Na kama ulivyoona mambo yameisha kama alivyotokea. Alivyokuja ndo alivyoondoka kwa kasi hivyo hivyo. Yeah. Kwa hiyo ile bad energy imeondoka, and sisi tunachotaka ni positive vibes, na mashabiki zetu wanataka muziki zaidi kuliko maneno, kuliko nini, kuliko ugomvi na vitu hivyo, vitu kama hivyo, right? Na sisi ni familia, na nawaambia mimi naamini pamoja tunakuwa na nguvu zaidi, kwa sababu umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Umeelewa? Kwa hiyo pamoja tunaweza na pamoja tutakuwa noma sana, na hii wataendelea kuiona milele mpaka milele, na vizazi vyetu vitakuja vitakuwa pamoja kama hivi.
Nakubali sana sana kwa kuyamaliza, naamini pia mtaendelea kufanya kazi pamoja. Nikupe nafasi ya kuzungumza na mashabiki zako.
Amen. Wonke umuntu uthi JAIVAH, JAIVAH, igama lami nguJaiva, igama lami ngu-coach, igama lami ngu-striker. Yo, this is JAIVAH Striker. E bwana, huyu ni JAIVAH, lakini nyuma yangu kuna B Extra, nyuma yangu pia kuna Bad Nation, nyuma yangu kuna Wana Man Gang, nyuma yangu pia kuna Aba Music, right? Naomba muendelee kutusupport kama mlivyokuwa mnatusupport, na sisi tunaendelea kuwapa mziki mzuri. Away!
ST Bongo, nyumbani kwanza.